Tunafika kwenye mazingira ambayo OCD hawezi kuamini timu yake. Sasa akizungumza nao jambo linatoka. Ndio nilikuwa nawaambia juzi nawachekesha, unampata mtu askari wa jeshi la polisi kwamba anaweza akawa source ya mhalifu. Yeye anasema tunataka Ijumamosi tukafanye doria eneo la Chang'ombe. Kule kuna wapika gongo sana. Nguvu kazi kule inaharibika sana. Alafu anatoka askari anampigia mpiga gongo, aise kesho saa 4 fungasha fungasha mitambo yako, kesho tuwapita hapo doria. Anauza mechi. Serious. Tunakubaliana kuna eneo vitendo vya kihalifu vimekithiri. Anatoka askari anapiga simu, ndugu yangu upo hapo? Kesho saa 3 potea. Ule wimbo unakusuta. Tena hawa askari ambao ni youngs hawa wanaokuja wanapaswa wanaimba wimbo kwa utulivu kabisa. Ni kwa kiasi gani askari anapewa information, bwana, eneo la kisasa kuna mtu anafanya hivi na hivi na hivi na hivi, anauza source yake. Ukienda leo kwenye foleni ya watu waenda kumuona RPC au OCD, katika watu 10 atakutana na watu wawili wanaokuja kumpa taarifa, wanaogopa kumpa askari yule mdogo. Sema yule pale tuamini, ukimpa anaenda kusema nimeambiwa na fulani. Anaona ile taarifa, bora amwambie RPC, amwambie OCD, amwambie OCCID. Sasa madhara yake yule askari anayepewa taarifa alafu anauza source, kesho anakuja kugrow inspector, assistant inspector, inspector, ASP, superintendent, senior superintendent, assistant commissioner, anapata madaraka. Akipata madaraka, kuna watu wanasema yule pale tunamfahamu, hana kifua, usimwambie jambo, utakosana na watu. Lakini ni kwa kiasi gani sisi kama askari matukio yanayotokea yanakufubaisha moyo? Unaona matukio yanatokea kwenye mitaa yetu. Pale CRO wanaleta taarifa, inakuja kwako mkuu wa kituo, wanakuja pale watu kukueleza ni kwa kiasi gani unabeba wepesi. Ndio haya ambayo yanakuja kuwa mtego wa panya. Tunapuuza matukio ya wananchi, kesho unaambiwa kwamba nyumbani kwa askari pameibiwa, askari kadhuliwa. Lakini huko nyuma nikawaambia sisi sio mgambo. Hii ni kazi tumekaa miezi 9 darasani tuna train. Kila kitu tumesoma. Hakuna ambacho hatujasoma. Matukio haya yanapotokea, kwa nini wananchi wanatulaumu sisi? Ni kwa sababu papo mahala ule umahiri wetu tunakuwa na ufubaifu moyoni wa kutumia. Umahiri gani? Wa kuinvestigate. Kwa sababu yote yale unayafahamu. Tunaruhusuje kuambiwa unajua vijio vya bodaboda baadhi yao ni vibaka? Yaani bodaboda anaweza kawa ahead ya jeshi la polisi? No. Unajua bwana, vijiwe vingi vya bajaji wahalifu wanajificha. Kabla mwananchi hajafikiria hivyo, sisi tuishajua na kuchukua hatua. Kwa mimi nimekuja hapa Tufanye sharing. Tunaipataje Dodoma salama with zero matukio?